Kaimu Katibu Mkuu wa TALGWU mkoa wa Ruvuma Bakari Kaulete amesema changamoto inayoikabili chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa mkoa wa Ruvuma ni wanachama wake waliofanya kazi kwa muda mrefu na kukosa kulipwa haki zao za msingi baada ya kufukuzwa kazi.
Lakini kubwa zaidi ni la wenzetu hawa kuondolewa katika utumishi wao hasa kwa kukosa sifa ya ufaulu wa cheti cha kidato cha 4. Hawajui hatima yao na wametakiwa wasitoke kwenye vituo vyao vya kazi mpaka leo. Serikali haijui hao watumishi wanakula nini, wanaishije. Kimsingi watumishi hawa wanateseka sana. Sisi hatupingani na mwajiri anapoamua kumwondoa mtumishi au kumwajiri, lakini tunachokitaka sisi kama chama cha wafanyakazi kwamba zile haki na stahiki za msingi za mtumishi basi anapewa. Sheria inataka mtumishi anapoachishwa kazi basi mkono wa kulia akipewa barua ile, mkono wa kushoto apewe stahiki zake.
Viongozi wanachama wa chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa mkoa wa Ruvuma wameshukuru serikali kwa kutatua baadhi ya changamoto. Wamesema wameiomba serikali kufuata taratibu na kanuni za kumfukuza kazi mtu anapomwajiri.
Na tupo na changamoto tatu, lakini tunashukuru changamoto moja wapo ambayo serikali ya awamu ya tano imeitekeleza ni ile ya kuongeza mishahara. Lakini changamoto ya pili ni madai mbalimbali ya watumishi wa serikali za mitaa.
Kama TALGWU, mojawapo ni waajiriwa kuwaondoa watumishi kazini kwa kutofuata taratibu. Tulikuwa tunapendekeza na tunaishauri serikali waondoe watumishi kwa kufuata taratibu, sheria na kanuni. Changamoto.
Mwenyekiti wa TALGWU mkoa wa Ruvuma Wile Luambano amesema kupata haki ya mafao ya kazi baada ya kufukuzwa kazi ni haki ya mwajiriwa.
Kama inavyoeleza kanuni za kudumu za mwaka 2009, mwajiriwa yoyote au mwajiri yoyote anapomfuta mtumishi kazi atatakiwa pia kumrudisha kwao na baadhi ya stahiki za haki za msingi ambazo anatakiwa kuzipata.
Solidarity forever, solidarity forever.
Wafanyakazi waliofukuzwa kazi kutokana na elimu ya darasa la saba mkoa wa Ruvuma wapo mkoani Ruvuma wakingoja hatima ya serikali itafanya nini juu yao. Nikiripoti kutoka hapa Songea, Adam Nindi, Star TV.